Kwa majina ninaitwa Mchungaji Steven Francis wa kanisa la Tanzania Assemblies of God au TAG Shekina ambalo liko hapa Tabora Manispaa, kata ya Mwinyi, mtaa wa Skanda. Kama ambavyo ndugu mtangazaji umeniuliza kwamba kwa nini wakati mwingine kina mama wanakuwa wengi makanisani kuliko wanaume. Nina sababu kubwa mbili na zingine kwa kuwa ni mtu wa research basi unaendelea kuzipata sana, lakini sababu kubwa mbili mimi ninahisi ya kwamba zinaweza kuwa zina mchango. Kwanza ni sababu za kisayansi kwamba hawa ni wengi na si kwa wanadamu tu, na sijui kwa nini Mungu ameamua kufanya hivyo, siri za Mungu ni kubwa. Lakini ukianza kwa wanyama, ukianza tu kwa wanyama, ukifika sehemu ambapo unakuta kuna mfugaji anafuga kuku, huwezi kukuta majogoo ni mengi kuliko mitetea, lazima mitetea itakuwa ni mingi. Ukikuta mtu anafuga ng'ombe, utakuta majike ni mengi, unaweza kukuta kuna madume mawili matatu. Na ukikuta kundi la wanyama ni mara chache ukakuta madume yakawa ni mengi kuliko majike. Lakini pia ukija kwetu sisi wanadamu sasa, si makanisani tu, ukienda shule, kama ni shule ya msingi, utazikuta sketi ni nyingi sana za watoto wa kike ni wengi sana kuliko nini vijana wa kiume. The same ukienda sekondari, ukienda vyuo vikuu, utakuta bado wasichana ni wengi kuliko wanaume. Na si kanisani tu, hata ukienda disco, wao wanaoenda disco watakuta bado wanawake ni wengi. Kwa hiyo karibu maeneo mengi ambapo kuna makusanyiko, ni machache makusanyiko ambayo wakati mwingine unaweza kukuta wanawake ni wachache. Kama ambavyo mimi kabla sijaokoka, kusanyiko ambalo nimelishangaa utakuta wanaume wanakuwa ni wengi kidogo, labda baa ndio unaweza kukuta, kwa unaweza kukuta wanaume wanaweza kuwa wengi kidogo, lakini wanawake wakapungua. Lakini karibu makusanyiko mengi unakuta wakina mama ni wengi. Kwa hiyo kwa sababu hizo za kisayansi, hata ukienda kanisani bado wakina mama watakuwa ni wengi. Ukienda kama kwa ndugu zetu Waislamu, kama wana maulidi iko pale, kama wana madrasa iko hapo, bado utakuta wanawake ni wengi. Sisi Wakristo ukienda kwenye kwaya bado utakuta kwaya ina wanaume wengi, bado wakina mama. Kwa hiyo sababu ya kwanza ni hiyo kisayansi kwamba Mungu alivyoona yeye mwenyewe, kwa kweli akina mama ni wengi, lakini niseme hiyo jinsia ya kike ni kama imetengenezwa wengi kuliko wa kiume, iwe ni kwenye wanyama na iwe ni kwetu. Sasa sababu ya pili kwa nini wakati mwingine ambapo wanaweza wakawa wana kanisani kuliko wanaume. Sisi tulivyoumbwa kidogo, wanaume na wanawake kuna utofauti. Sisi ni watu ambao tunatembea na reason, yani kujiuliza maswali, lakini wenzetu ni watu wa hisia. Anaposikia jambo lina utachi moyo wake, anaweza kufanya maamuzi hapo. Mwanaume anaweza kujiuliza maswali hata karibu mwaka mzima. Kwa nini? Kwa nini? Yeye ni mtu anayetembea na kwa nini? Kwa nini hili limefanyika? Kwa nini limefanyika? Tofauti na wenzetu akina mama. Na ndio maana hata kwenye ndoa mwanaume anaweza kukosoa na mwanamke akasema yameisha, lakini kichwani, kwa nini alifanya hivyo mama? Lakini akakaa nalo karibu hata miezi minne mitano, lakini mama akisema limeisha, limeshaisha moyoni, kwa sababu ni watu wanaotembea na hisia. Kwa hiyo the same, hata maneno ya Mungu yanapokuja kwao, kwa kuwa ni watu wanaotembea na hiyo hali ya kujisikia, neno linapokuja ni rahisi kulipokea kuliko sisi ambapo lazima lipelekwe kichwani, kwamba hivi hapa kweli kinachosemwa kina ukweli au hakina ukweli? Hapa mchungaji hapa hajatupiga changala macho. Kwa hiyo na maswali mengine mpaka tena nyumbani. Lakini akina mama akihubiriwa, kwa kweli imani yao ni kama ile imani aliyosema Yesu ya watoto, kwamba wao wanaamini kile ambacho kinasemwa. Kwa hiyo wao ni rahisi kuamini sana, na inawezekana hata mbinguni tukawakuta wengi, kwa sababu sisi ni watu wa maswali sana. Kwamba kweli Biblia imeandikwa hapa, anaisoma mwenyewe, lakini anaweza kuona maswali mengi. Kwa hiyo wao wenzetu ni rahisi sana kupokea kuliko sisi, kwa sababu ya namna ambavyo badiliko tumeumbwa. Wenzetu ni watu wa kupokea anapohisi jambo likishamgusa tayari. Hata kwenye misiba unaona, yani limemgusa amelia, lakini sisi unaweza kukuta tupo hawalii, wako tu wanaume wanapiga story, wanaongea, japokuwa jambo limeamua, lakini kichwani kwamba haya mambo yameenda. Lakini wenzetu ni tofauti na hivyo. Ikitokea msiba hapo, inawezekana wakawa wakuokotwa, huwezi kuambia wanawake wakazike, tayari ni jambo lisha magusa, wako hapo wanalia, wanagalagala. Ikiwa wanaume atasema hapana, tukazike. Wametulia, anasema jamani, tukilia mpaka tukae vikao, hiki kinaendaje, hiki kinaendaje, mambo yanaenda tofauti na wenzetu. Kwa hiyo sababu hii pia inaweza ikawa inachangia wao kuonekana makanisani, kwa kuwa linapohubiriwa na neno la Mungu, padri anapolihubiri pale kanisani, nataka nikwambie katika kupokea, wakina mama wanalipokea zaidi wakati mwingine kuliko wanaume. Sisi ni watu wa maswali kwamba hiki je, hiki je. Sasa wenzetu wakisha aliamini, kwanza naamini kiongozi aliyeko pale mbele, likisema ni rahisi kulipokea na kulifanyia kazi. Kila kitu kina pande mbili.
Sisi pia ni watu wanaochelewa kuamini wakati mwingine kwa sababu ya hiyo swala, lakini mwanaume akiamini ameamini moja kwa moja. Wenzetu hawa pia pamoja ni kwamba ni wepesi wa kuamini. Sasa kwa sababu ni watu ambao wanatembea na hiyo hisia, ndio pia wakati mwingine pia akatolewa kwenye reli mara moja. Ukamsikia leo tayari ameshaondoka, yuko tayari ameenda anauziwa si mafuta, anauziwa si mchanga, si na nini. Unajiuliza huyu tayari alikuwepo na ameamini. Kwa hiyo hiyo changamoto, kwa hiyo ina pande mbili, lakini mwanaume akiamini jambo ameamini, akisimama nalo amelisimamia moja kwa moja. Sisemi kwamba sio watu wa imani wanaamini, na ndio maana tuko hapa lakini nimezungumza ile hali ya wepesi wa kulipokea jambo mara moja, tuna utofauti huo. Lakini mwanaume akiamini jambo ameamini, wakati mwingine kumtoa ni kazi ya ziada. Kwa hiyo wenzetu, hiyo changamoto ina uzuri wake, pia ina changamoto yake. Ni rahisi mara moja tena wakahamishwa, ukakuta tena wametupiwa kwenye imani zingine za ajabu ajabu, unakuta yuko huko ameuzwa mchanga na nini. Wewe mama, vipi tena mpaka umeenda huko? Ah, nilisikia neno nikaamini kwamba nikipewa mchanga basi mimi tayari. Nikuta dada mmoja akasema nimeenda kwenye dini fulani huko nikafika nikakuta kuna mchanga, wanauza mchanga, nikanunua. Nikamwambia mchanga wa nini? Akasema nimeambiwa nikizungushia kwenye shamba tayari mavuno yatakuwepo. Nikamwambia bila mbolea. Ungeniambia hivi wanagawa mbolea, mimi ningekuelewa kwamba mchungaji, niliambiwa wananipa mbolea na watanipa elimu kwamba nikilima mahindi baada ya muda kadhaa niweke mbolea, muda kadhaa niweke mbolea, nipalilie, nitunze shamba, mimi ningekuelewa. Lakini mchanga tu kumwagia, sasa watu wanakuwa matajiri. Kwa hiyo unaona kuna namna wakati mwingine pia ile namna ambayo rahisi kuipokea jambo, lakini ina changamoto zake. Na wale wanaweza kuwa wameoa, lakini kama hivi ninavyosema kwamba kila mtu ni mwepesi wa kuamini. Naweza kukuta mwingine mama alikuwa na huduma nzuri kabisa, na huduma nzuri kabisa, na akaenda akamwambia mume wake, bwana, kwa kweli sasa mimi nasikia nifanye hiki na hiki na hiki na hiki, lakini baba akamwambia mimi ni kichwa cha nyumba, hamna. Na kweli kwa yule mama amekaa chini anajiuliza, huyu binti kabla ya kuolewa alikuwa ni mwimbaji mzuri na nini, alikuwa anatumika kanisani, lakini baada ya kuolewa tu unakuta ukiuliza vipi, nikwambia kwa kweli baba, endelea kuniombea mchungaji, endelea kutuombea mchungaji. Kwa hiyo pia hiyo kwa kweli kuna changamoto yake kidogo iko katika mazingira kama, au unakuta wengine walikuwa hawamwamini Mungu, lakini rahisi mama akaja kanisani, lakini baba ikachukua muda mrefu sana. Hata ukimwambia kwambia sasa mimi nitaonekana kama namfuata mwanamke bwana, na ikawa muda mrefu, na pengine mpaka hata mama akawa anapigwa, mpaka kuja ukatuna unakuta yule baba naye anakuja kanisani anamwamini Yesu, basi inakuwa ni changamoto. Kwa hiyo kwa sababu wengine wanachukuana ni wapagani hawamjui Yesu. Lakini baadaye mama ameenda amelisikia neno la Mungu, anakuja na share na mume wake, bwana, mimi leo nimesikia habari za Yesu. Yeye kwani sio wa Kristo? Ah, huyu baba anakuambia hapana, haiwezekani. Kwanza mimi nitamfuata mwanamke? Haiwezekani. Mimi siwezi kumfuata mwanamke. Kwa hiyo hizo reason zetu hizo zikamchelewesha na huyu mama akapata changamoto, lakini baadaye unakuja kukuta baadaye unasikia yule baba naye ameamua kuwa Mkristo, naye ameamua kufuata imani, lakini pengine kwa mbinde baada ya muda wa kutosha. Kwa hizo changamoto kweli zipo, zinaweza zikachangia wakati mwingine kumchelewesha mama, kwa sababu kumbuka hii ina pande zote nzuri. Na mimi niseme kama makanisani pia kina mama hao ambao wanapokea na kulifanyia kazi wasingekuwepo, tungekuwepo wanaume tupu, pengine kazi zingekuwa haziendi. Mimi niseme tu ujumla wake, mimi sio kiongozi tu wa TG, ni kiongozi wa makanisa mengi ya CPC, lakini huwezi kuzikosa hizo kesi popote utakapoenda. Yaani sio TAG tu, kwa sababu kama ni TAG kuna watu ambao ameamua kuokoka lakini mume wake hajaokoka. Kwa lazima kutakuwa na misuguano hapo. Lakini pia hata ungeenda pia kwa Waislamu, kuna mtu mwingine pengine ameamua kuwa Muislamu, mwenzake ni Mkristo. Kwa hiyo bado kutakuwa. Kwa hiyo karibu kila imani hizi changamoto tutazikuta, lakini bado narudi pale pale kwamba pia ukiangalia katiba yetu ya nchi sasa, ukiacha mambo ya kiimani, pia inasema maarifa na elimu. Unajua ukiangalia katiba ya nchi imempa mtu uhuru wa kuabudu kile anachokitaka maadamu asivunje sheria. Mtu akishafika miaka 18, ndugu mtangazaji, akikwambia mimi naabudu imani hii, unaweza ukambana ukamkatalia, lakini ni kwa sababu zako, lakini sio katiba ya nchi. Katiba ya nchi inampa uhuru mtu kwamba anaweza akaabudu popote imani aliyoikubali maadamu hajavunja sheria ya nchi. Sasa wakati mwingine sisi pia hata haki ya mtu, hiyo ni haki ya mtu ya kuabudu popote pale. Ni vizuri kutumia busara na kumwelimisha, lakini badala ya kutumia nguvu. Sasa kuna wanaotumia nguvu kwamba mama anakuambia bwana, mimi leo naenda kusali kwa father fulani pale, nitakuwa niko pale Roma naenda kusali pale. Unasema mimi sasa kwa kuwa mimi mume ni MTAG nimegoma. Haiwezekani. Katiba ya nchi inampa uhuru huyu mtu, lakini mnaweza mkaongea naye kwa busara na mkaeleweshana na mwisho wa siku mkafikia mahali pale. Kwa hiyo hizo kesi zipo tu kwa sababu ya hizo imani. Na sasa kwa upande wa kina mama tu, pia hata wanaume. Mwanaume anaweza kusema bwana, mimi leo Nilikuwa ni Muislamu, leo mimi nimeenda TAG, nimeenda Lutheran, nimeenda Roma, nimeenda wapi? Sasa mama anamwambia mimi siwezi kuacha dini yangu ya Kiislamu. Kwa hiyo pia nayo hawa nao pia lazima kuangalia kwamba ni kuchukuliana, kwamba kama amegoma ni kuchukulia. Sasa kikubwa nachosema ni kumuombea mwenzako badala ya kutumia nguvu ya kimwili. Lakini ukimwombea mwenzako kwamba Mungu, imani hii ambayo nimeipata naomba naye sema na yeye, kwa sababu Mungu si alisema na wewe, basi atasema na huyu naye pia, ili kuepusha hiyo migogoro ambayo inaweza katokea. Kwa hiyo nihitimishe kusema katika hilo eneo kwamba ni kweli hizo changamoto, hakuna mchungaji, hakuna padre, hakuna shehe ambaye hajakabiliana na changamoto za mmoja kukubali imani nyingine na mwingine kukubali nyingine. Kikubwa ni busara zitumike na kumwambia huyu aliyepata imani, muombee mwenzako. Ni shauri sana. Kuna wanaotumia nguvu ya ziada, wengine mpaka ngumi, wengine mpaka napigana, mwingine akwambia hivi, ukiondoka kwenye imani yetu hapana. Hakuna mtu mwenye imani yake. Hizi imani zote kama zimetoka kwa Mungu, mtu amekubali, basi ni kumuuliza tu kwamba wewe kwa nini umekubali imani? Akupe hoja, jengeni hoja, kaeni, mkishajenga hoja utamwelewa mwenzako, badala ya kutumia tu hey, ni kujenga hoja. Hata kama tutahubiri injili kiasi gani, wakaja wote Watanzania wote wakaenda pale pengine pale Roma, au wakaenda pale Lutheran, au wakaenda pale Anglikana, au wakaenda kanisa moja Kipentekoste, wote wakaenda pale, lazima tu kuna watakao kuwa wengi na wachache, kwa sababu kama nilivyotangulia kusema kwamba ndivyo tulivyoumbwa hivyo. Hata takwimu za nchi zinaonyesha kwamba kina mama ni wengi kuliko nini, kuliko wanaume. Kwa hiyo ni kitu ambacho hakiwezekani kwamba tukaja kanisani tukawa tumebalance kabisa kwamba wanaume 15 wanawake 15. Na tukiona hivyo bado tunasema kuna kundi halijafikiwa. Yaani kama utaona kanisani kwangu mimi bwana wanaume wako 1000, wanawake wako 1000, basi maana yake ni kwamba jua wakina mama hawajafikiwa kwa sababu wao ni wengi zaidi ya hawa. Kwa hiyo uwiano mzuri ni pale ambapo unaona wanawake wako wengi na wanaume nao wanakuja wengi, kwa sababu ndivyo hivyo walivyoumbwa. Kwa hiyo haiwezekani kabisa tukasema eti tutabalance. Hiyo kitu ni ngumu kabisa kwamba yani tukija tumelingana 1000 1000, lazima tukifanya hivyo kuna mmoja tayari ambaye hajafikiwa ambaye ni wao upande mwingine ambao wao wako